Sasa mtoto wako naenda kugombea ubunge Kyela, inabidi ukanisaidie kupiga
Niko tayari, niko tayari. Na mimi ni mwanasiasa. Kwanza hata hapa.
Mwanasiasa tena.
Sasa naenda kugombea ubunge, sasa itakuwaje? Si lazima niseme. Si lazima nikampige kampeni. Sasa ndio maana mimi nilikuwa niligombea wenyekiti huku nakoishi Gorani kwetu, lakini nilifeli.
Wewe ni mwanasiasa? Ilikuwaje?
Nilipigwa chini kwa kura 6. Mwenyekiti. Na yaani waliniangusha vibaya sana wajumbe.
Walikupa kula, wajumbe walikuangusha.
Na hata hivi nilikuwa na nia kwamba kutokana na uwezo wangu mbaya, sina kitu. Hata ile nitaka nigombea hata udiwani, ijapokuwa tu serikali nitambue kama nipo mpinzani fulani kwenye udiwani. Sasa nimeshinda.
Unataka uwe mpinzani?
Sio mpinzani, chama kubwa hii. Sio niwe mpinzani. Mpinzani ukiwa mpinzani sasa unapanda gari ambayo ina matairi. Unasikia Njombe Njombe Njombe, gari haina matairi na wewe abiria unaingia, gari iko juu ya magogo, Njombe Njombe. Sasa ni sasa mtu unaenda Chadema au vyama vingine vya upinzani, tatizo.
Kwa hiyo Oktoba tunatiki.
Bila shida, bila shida, bila shida, bila shida. Jamani, mimi nilifanya vile sio kupenda. Baada ya hawa jamaa kuona maisha yanayoishi hatarishi, alafu tayari yani maana picha yangu mimi na picha ya chifu, yani ni kitu ambacho kimefanana, huwezi kutofautisha. Sasa nikafikiria kwamba huyu bwana akaniuliza, wewe mbona mfana chifu? Afu maisha yanaishi ya shida na wewe umefanana na chifu, kwa nini tusiposti picha ya chifu na yako? Labda unaweza kupata msaada. Kwa hiyo mimi ndio nawasibidishia kwamba mimi chifu, hii ni picha tu ambayo ilifanywa yani kama nini ile? Kama ni kiki. Au sio bwana? Ehe, ni kiki, lakini nia kubwa ni kupata msaada. Kwa sababu anapata msaada watu ambao hawajafanana naye. Umeelewa jamani?
Na wewe umefanana naye.
Mimi nimefanana naye na mimi nafaa kuitwa tu wewe bwana chifu mwanao, na mimi nikaitika ndio. Mtaani natambulika kwamba mimi chifu mwanangu kweli jamani.
Na unakubali sasa hii mtoto wangu yule.
Nakubali ndio. Sasa nitafanyaje? Ndevu, mdomo, kila kitu. Kwa mimi naficha. Jamani, uongo. Hadi sauti, au uongo bwana chifu? Mimi naongea ukweli bwana. Mimi shida yangu bwana, hali yangu ni mbaya, shida yangu nipate msaada.